Wiki hii nilikuwekea story kuhusiana na kifo cha ndugu wa Anerlisa ambaye anaitwa Tecra Muigai. Huyu ni ndugu wa kuzaliwa naye tumbo moja kabisa, na kama utakumbuka kifo chake kilisababishwa na ajali ambayo ilitokea tarehe 2 ya mwezi wa 5, ilikuwa ni Jumamosi, ajali ambayo imeweza kuchukua maisha yake. Sasa kama utakumbuka ile taarifa ambayo nilikusomea hapa iliyowekwa na Anerlisa kwenye akaunti yake ya Instagram, taarifa ambayo ilitolewa na kampuni yao ya Keroche Breweries ikieleza kwa ufupi tu historia ya marehemu alikuwa ni nani kwenye kampuni na kwenye familia yao vile vile. Nikakueleza vile vile kuhusiana na kile ambacho alikipost Ben Pol ikiwa kama ni sehemu tu ya kumpa faraja mpenzi wake, au vipi? Sasa unafahamu kwamba msiba kama huu ni mzito sana kwa Anerlisa, ukizingatia kwamba huyu ni ndugu wa damu wa kuzaliwa naye kabisa tumbo moja. Kwa kweli unaweza kuelewa kama yupo katika kipindi kigumu, na ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anaweka kumbukumbu za huyu ndugu yake. Na kitu kingine usichokifahamu ni kwamba huyu ndugu yake alikuwa hapendi kabisa masuala ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuona ana Instagram account na mitandao mingine vile vile. So leo Anerlisa ameweza kuweka post kadhaa kupitia Insta story yake, na hapa ameweka picha alafu akawa kila picha anaiandikia ujumbe, ikiwa ni sehemu ya kushare kumbukumbu hizi kati yake na huyu ndugu yake. Kwanza alianza kwa kuandika, I celebrate you today and not mourn you. You were a blessing to our lives and nobody will ever replace you, nor will you ever be forgotten. God rest you in peace. Akimaanisha kwamba na kusherehekea wewe leo na sio kuomboleza ama kuhuzunika. Ulikuwa ni kama mbaraka kwenye maisha yetu. Hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua nafasi yako na hautasahaulika kamwe. Mwenyezi Mungu aendelee kukupumzisha kwa amani. Alivyotoka hapo akaja kuweka picha hii ambayo inamuonesha mdogo wake kama alikuwa, amini huyu ndugu yake kama alikuwa amesimama kwenye sehemu fulani hivi, na unaona view kule nyuma. Alafu akaja kuongeza post nyingine ambayo inamuonesha akiwa amekaa hapo kama unavyomuona. Akaja akaweka post nyingine ambayo pia inamuonesha huyu ndugu yake akiwa amekaa, alafu Anerlisa akaandika, I remember I kept telling you you were my body goals and always you will be, akimaanisha kwamba anakumbuka nilikuwa nakwambia kwamba nautamani mwili wako na siku zote itakuwa hivyo. Body goals ni kama Anerlisa anatamani kuja kuwa na mwili kama huu, na anasema kwamba milele itaendelea kuwa hivyo. Ukimwangalia huyu ndugu yake alikuwa na mwili fulani hivi mwembamba, tofauti na Anerlisa ambaye ni mnene. And then akaja akaweka post nyingine ambayo inawaonesha wakiwa wamekaa hapa, nadhani ni maeneo fulani tu ya kula good time, na Anerlisa kama unavyomuona akimwangalia ndugu yake hapo. Post nyingine akaja akaweka ile ile, ila akaja kuandika our inside jokes. Unaona, kwa maana kwamba utani wao na nini enzi za uhai wa ndugu yake. Lakini post nyingine ambayo amekuja kuongeza ameandika Max, one of the Tecra best friend in Kenya, kwa maana kwamba huyu Max ni miongoni mwa marafiki wa huyu ndugu yake huko nchini Kenya. Akaongeza post nyingine ambayo inamuonesha Anerlisa akiwa amekaa hapo, alafu akaandika she took this picture and told me to post it and I told her it's not Instagram standard the way she rolled her eyes. Akaweka emoji ya kucheka. So anachomaanisha ni kwamba ndugu yake ndiye ambaye alimpiga hii picha, unaona? Na Anerlisa akamwambia kwamba hii picha haifai kuwekwa Instagram, haikidhi viwango vya Instagram. Na ndugu yake anasema the way ambavyo aliyazungusha macho yake, unaona. So ni kama unajua ile unampiga picha mtu alafu anakuambia no, haifai. Kuna namna fulani wadada huwa wanazungusha macho na nini kama hivyo, hajapenda na vitu vingine, lakini katika njia fulani ya utani. So akakuishia hapo, akaja kuweka post nyingine hii akaandika with Tia and Tai. Nadhani hao ni ndugu zao wengine. Akaja akaweka post nyingine hii ameandika on her boat in Italy. Umeona, hii ni picha ambayo inamuonesha kwenye boat hapo, na ilikuwa ni huko maeneo ya Italy. Picha nyingine ambayo ameweka inamuonesha ndugu yake akiwa na hawa rafiki zake, alafu akaandika with her Italian friends, Nikki was her best friend, my sister could speak fluent Italian, akimaanisha kwamba hawa ni rafiki zake wa Italia. Unaona? Na anasema kwamba huyu ndugu yake alikuwa na uwezo wa kuongea Kiitalia vizuri sana. Akaja kuongeza post nyingine ambayo inaonyesha na marafiki wale wale, akasema she sent me this picture when I was having a stressful day and told her I was taking a flight to join her. Hapa anamaanisha kwamba alinitumia hii picha na nilikuwa katika siku ambayo nina mawazo sana, nikamwambia kwamba anachukua ndege niende kuungana na yeye. Akaendelea kuweka post nyingine ambayo inamuonesha ndugu yake akiwa na moja ya rafiki zake, ya rafiki yake. Kuishi hapo akaja kuweka post nyingine hii ambayo vile vile inamuonesha akiwa na rafiki zake hao kama unavyoona. Lakini akaja kaongeza post nyingine Na hapa inamuonesha ndugu yake yeye mwenyewe Anerlisa pamoja na watu wengine, alafu akaandika friends. Kuishia hapo, akaja akaweka picha hii nyingine, alafu ameandika with Eva and our brother. Unaona kwamba huyo Eva pamoja na kaka yao, alikuwa na Eva pamoja na kaka yao. Akaja akaongeza post nyingine akaandika Eva told me this day they had so much wine. Anasema kwamba Eva alimwambia kwamba hii siku walikunywa sana wine. Unaona Akaja akaongeza post nyingine hii ameandika Bob and June. Unaona, na hakuishia hapo, akaja kuongeza post nyingine hapa ameandika her with my other brother, kwa maana kwamba huyo ndugu yake akiwa na kaka yao mwingine. Akaja akaongeza post hii nyingine akaandika in Portugal ama huko Ureno. Unaona, so hizi ni kumbukumbu za huyu ndugu yake, naona katika mizunguko yake ya kula bata, I don't know kama ni safari za kikazi na vitu vingine, pamoja na marafiki zake. Hakuishia hapo, akaja kuongeza hii picha ambayo inaonyesha wakiwa wawili, kwa maana ya Anerlisa pamoja na huyu ndugu yake, alafu akaweka hizo emoji za pink, copper pink. Akaja kuweka post hii nyingine akaandika I was showing her how we pose for Instagram. Unaona, so anasema kwamba nilikuwa namuonesha jinsi gani tunaweka mapose kwa ajili ya Instagram. Na kama nilivyokuambia mwanzo, huyu ndugu yake ni mtu ambaye alikuwa hapendi sana mitandao ya kijamii, hatumii kabisa in short mitandao ya kijamii. So Anerlisa kidogo ndo akawa mjanja kwa kuweza kumfundisha baadhi ya vitu, ndio maana hapa anasema kwamba alikuwa anamuelekeza jinsi gani ya kupozi, I mean ya kuweka mapozi ya Instagram. Post nyingine ameweka akaandika nobody will ever take your place, kwa maana ya kwamba hakuna mtu ambaye atakuja kuichukua nafasi yako, na hapa inawaonyesha wakiwa wamekumbatiana. Unaona, akaendelea kuweka video hii nyingine ambayo inaonyesha mazingira ya nyumbani, alafu ameandika Tecra, wakiwa pamoja na wanafamilia hapo. Na hiyo video akaja akaongeza video hii nyingine ambayo inaonyesha wako kwenye lift, akaandika she loved short natural hair, kwa maana kwamba alikuwa anapenda nywele halisi na fupi kama unavyoona hapo kwenye lift. Akaja akaongeza video nyingine ambayo inaonyesha vile vile wakiwa na marafiki hapa. Naona walikuwa wanakula good time. Well, baada ya hiyo akaja kuweka post hii ya mwisho ambayo inamuonesha vile vile huyu ndugu yake ameinama hapa kwenye, kama unavyoona amekaa hapo, alafu akaandika RIP ama rest in peace Tecra, akaweka na emoji za kopa. So ukiangalia hizi posti unaona kabisa haya ni maumivu ambayo Anerlisa yuko nayo kwenye moyo wake baada ya kuondokewa na huyu ndugu yake wa damu. Kwa kweli ni wakati mgumu sana, na hana siku nyingi tangu kifo chake kimetokea. Kama nilivyokueleza kwamba ajali ilitokea tarehe 2 ya mwezi wa 5 ambayo ilikuwa ni Jumamosi ya weekend iliyopita.
Au tunafahamu kwamba kazi ya Mungu haina makosa, na tunaelewa kabisa kwamba msiba ama kifo ni tayari Mungu ameshaandika, na wanasema kila nafsi itaonja mauti. Lakini kwa ambayo nadhani wanapitia familia ya Anerlisa, lakini pia Anerlisa mwenyewe utaelewa kabisa, unajua kuondokewa na ndugu wa karibu kabisa, ndugu wa damu, tumbo moja, utapata picha kibinadamu ni ngumu kuweza kusahau kwa haraka. Tumeshuhudia watu wengi sana wakiondokewa na ndugu zao wa karibu, wazazi. Inamchukua mtu kuweza kusahau, kwa sababu unajua kama mtu ulishamzoea, kila siku labda unampigia simu, mnazungumza, mnakwenda mitoko pamoja, ukiwa na shida labda unakwenda kwake unamuona. So anapoondoka na unafahamu kwamba hautamuona tena, kuna hali ya kibinadamu inakuja. Yes, kwamba ndo tayari tena hivyo ndugu yangu hayupo, lazima kidogo itakuchukua muda kuweza kusahau, kwa sababu ukiona kifo cha ndugu yake Anerlisa ni kama wiki moja imepita, bado hata wiki pia haijamalizika, kwa hiyo bado hata mwezi pia haujamalizika. Kwa hiyo itawachukua muda kama familia kuweza kusahau, hasa ukizingatia ni ndugu yake wa karibu, yani wa damu kabisa, umeona, ndugu wa damu tumbo moja. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuwapa pole familia ya Anerlisa, lakini pia tunafahamu kwamba kwa wakati huu wanapitia kipindi kigumu sana, lakini tunaamini, tunashukuru Mungu ametuumba binadamu na ile roho ya kusahau, kwamba of course utapitia wakati mgumu, wiki ya kwanza, wiki ya pili, utakuwa unakumbuka matukio mengi. Sema itafika wakati Yes, utasahau na maisha yataendelea. Kwa hiyo nafahamu ni kwa jinsi gani familia hii inapitia wakati mgumu, lakini ni wanasema inabidi tukubali tu, umeona, tukubali kila ambacho kimepangwa ni Mungu mwenyewe. Tunasema maandiko yametimia.
Kama SNS tunaendelea kutoa pole kwa Anerlisa na familia yake kiujumla. Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho ya marehemu Tecra mahala pema peponi. Amen.